السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. إخواني الأعزاء، ما زال الحديث عن أشراط الساعة، والأشراط بمعنى العلامات، كما بينا ذلك في المحاضرة السابقة التي كانت في الأسبوع الماضي. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kufikia leo siku ya 13 katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhan. Leo tuko tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka 1434 Hijria. Na kama tunavyoelewa kuwa siku ya Jumatatu baada salati al-asr katika msikiti huu ambao ni Masjidi Sunna Bombolulu, twazungumzia ashratu saa, alama za kiyama. Na tayari muhadhara wa kwanza ushapita katika wiki iliyotangulia ambayo ilikuwa ni wiki jana. Kwa hivyo insha Allah hivi sasa tutaendelea na maudhui hayo kwa sababu ya umuhimu wa maudhui yenyewe. Maudhui haya twazungumza mahala pengine, lakini kwa sababu yana umuhimu fulani na imekuwa kuzungumziwa ashratu saa ni jambo ambalo limeachwa nyuma, tumeona insha Allah tukumbushe katika kila sehemu ambayo tutakuwa tumebahatika kupata nafasi ya kukumbushana na ndugu zetu Waislamu. Leo insha Allahu Taala tuanze na hadithi ambayo hadithi hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad fi musnadihi, katika kitabu chake kwa jina la Musnad, na ikapokelewa na Imamu Ibn Majah fi sunanihi, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laqitu laylata usriya bi Ibrahima wa Musa wa Isa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimekutana usiku niliyopelekwa Israi na Miraj, nimekutana na Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amekutana na Mtume Ibrahim usiku aliyopelekwa Israi na Miraj, na nikakutana na Mtume Musa na nikakutana na Mtume Isa, yani manabii ambao ni watukufu, manabii waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kukutana nao katika Israi na Miraj, wote walikuwa wako pamoja. Akakutana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Khalil ambaye ni Mtume Ibrahim Khalil, akakutana na Al-Kalim, Kalimur Rahman ambaye ni Musa alayhi salam, na akakutana na Kalimatullah, ambaye Isa ibn Maryam. Asema nilipokutana na hawa watatu Ibrahim na Musa na Isa, fatadhakaru amra saa, hawa manabii watatu ikawa wazungumzia na wakumbushana amru saa, masala tataallaqu bilqiyama, wakawa wazungumzia kiyama kitakuwa vipi, kiyama shurutu zake ni zipi, Kiyama ashirati zake ni zipi? Kiyama amarati zake ni zipi? Kiyama alamati zake ni zipi? Kwa hivyo wale ambao ni watu watukufu walikuwa wakikumbushana kiyama, na miongoni mwa kiyama au alama zake nikiwa katika misikiti, ndugu zangu, itakuwa kuna alama ambayo alama ile ni ajabu, raful aswati fil masajid, yani sauti kuweza kuinuliwa misikitini. Leo utaona saa zingine watu huswali tarawih, lakini kwa patikaniwa na watu huzungumza, hawaswali tarawih, hawasomi Qur'ani, yatahaddathuna fil masajid, kazi yao huzungumza msikitini. Hii ni alama na athari mbaya katika alama alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, misikiti ni katika sehemu ambazo zina sharafu, sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezitukuza, sehemu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameinua dhikri yake na sharafu yake. Yatakiwa tukiingia misikitini tuwe na adabu hali ya juu, tena tufanye adabu mara mbili, hata si mara moja. Leo utaona makoti ambayo sehemu ambazo zimewekwa tu na binadamu, na sheria zilizoko pale ni sheria zilizotungwa na binadamu, lakini mtu akiingia pale, wallahi, ihtiram na adab na taadhim na tashrif atakayokuwa nayo ndani ya koti ambayo ni mahakama ya kidunia ni kubwa sana. Lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuqimu lahu wazanan wala yarfa'u lahu ra'san. Mtu kama yule basi aona msikiti nini bwana? Msikiti nini bwana? Qur'ani inayosoma, kwa nini kusikiliza Qur'an? Atajwa Mtume SAW sallam hata kumswalia, kwa nini kumswalia? Yani aona ni mambo matwevu, aona ni mambo madogo, aona ni mambo hayana mizani. Ndugu zangu, angalia. Lakini akiingia kotini, yule anayezungumza pale, yule azungumza mambo ya dunia, yule azungumza tungo za binadamu, na vitabu vilivyoko pale vingi ambavyo vafanyiwa kazi ni vitabu ambavyo vimetungwa na binadamu. Wal insanu yahtarim wal insanu yataadab wal insanu yusharifu dhalika almakan. Lakini anapokuwa msikitini anaona ni sehemu ya kawaida, alama katika alama za kiyama. Ndugu zangu, twaona kiyama ni maskhara, lakini wallahi haya ambayo leo twazungumza kwa ushahidi wa Qur'an na sunna ya Mtume, hadithi, tutakuja kuona siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, thumma latarawunnaha aina al-yaqin, kisha mtakuja kuyaona haya aina al-yaqin, kwa jicho la yaqini. Alaysa hadha bilhaq, je, haya si ya haki ambayo mlikuwa mkiambiwa? Nyinyi mlipoambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha ewe Mtume Muhammad, kule kukumbusha kwa wafaa waumini. Kama nyinyi mlikuwa na imani kweli, ingelikuwa muwe mshakumbuka, muwe mumeidhika, muwe mtakuwa mumezindushwa na mrudi katika mstari unaotakiwa. Ndugu zangu, masala ni masala makubwa, masala ni masala ambayo tunataka sisi tuyaangalie vizuri. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, laqitu lailata usriya bi Ibrahima wa Musa wa Isa, mimi nimekutana na Mtume Ibrahim na Mtume Musa na Mtume Isa siku niliyokwenda katika Isra na Miraj. Na ni suala ambalo limethubutu kwa Qur'an, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaja Isra na Miraj ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam athibitisha katika Sunna, jambo ambalo leo ni jambo la ajabu. Waislamu hawajui Isra, Waislamu hawajui Miraj, hata kama soma Qur'an, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami, ukamwambia kwa nini msikiti huu waitwa Masjidil Harami? Kwa nini masjidi huu unakuwa haram? Ingelikuwa msikiti huu iwe Masjidil Halali. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asema Masjidil Harami. Limadha ubira bil hurma? Kwa nini leo waambiwa kuwa ni Masjidil Haram?
Hizi pia ni katika ashrati saa, watu kutojua maana ya Qur'ani, watu kutotadabbar Qur'ani, watu kutozingatia Qur'ani, wasoma lakini hawajui maana yake, ni alama katika alama za kiyama. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata manabii watatu, Khalilur Rahman, Kalimur Rahman, wa ruhun min kalimatillah, ambaye ni Isa ibn Maryam. Yatadhakaruna amra saa, wanazungumzia kuhusiana na kiyama. Wakaulizana, kiyama kitakuwa lini? Kiyama kitakuwa mwaka gani? Faraddu amrahum ila Ibrahim, faraddu amrahum ila Ibrahim. Wote wakasema chairman ambaye atakuwa ni mwenye kutuambia kiyama ni lini ni Mtume Ibrahim. Kwa nini awe ni Mtume Ibrahim? Kwa sababu Ibrahim ndiyo abul anbiya, yeye ndiyo baba wa nani? Wa mitume. Mitume ambao wamekuja ndugu zangu baada ya Ibrahim wote warudi kwake mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faraddu amrahum ila Ibrahim, wakaregesha suala hili kwa Ibrahim aeleze kiyama ni lini. Faqala la ilma li biha, Ibrahim akasema mimi sina ilmu ya kiyama, kiyama sijui kitatokea lini. Angalia adab, angalia mtume wa Mwenyezi Mungu mkubwa kama huyu asema mimi sina ilmu, sijui kiyama kitakuwa lini. Hajisemei tu kama leo sisi ambao wengine ni maduati wadogo, elimu zetu bado ni changa. Mtu akiulizwa masala hayajui moja kwa moja, husema hii ni haramu, hii ni halali, bila ya kusema ulizeni ulama. Hatusemi ulizeni wanachuoni wakubwa, adabu ambayo manabii wa Mwenyezi Mungu hawakuwa nayo. Kwa hivyo Mtume Ibrahim alayhi salam asema kuwa mimi sina ilmu, asema moja kwa moja la ilma li biha, sina ilmu ya kiyama. Faruddu al-amra ila Isa, asema basi hii amri hii na ilmu hii pengine mpatieni kijana changu Isa alayhi salam. Isa alayhi salam na yeye akasema mimi pia sielewi kiyama kitakuwa lini. Alafu akasema amma wajabatuha, ama kutukia kiyama kitakuwa lini, fala ya'lamuha ahadun illa Allah, hakuna anayejua kiyama kitatokea lini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fima ahida ilayya rabbi azza wa jalla, lakini lile ambalo amenipa ahadi Mwenyezi Mungu Mola wangu azza wa jalla, anna dajjal kharijun, hakika Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kutokea. Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kutokea. Kuna mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Tamimu Dari radhiyallahu ta'ala anhu. Tamimu Dari ndiyo sahaba peke yake aliyemuona Masihi Dajjal. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuona Masihi Dajjal, masahaba wengine hawakumuona Masihi Dajjal, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alitaka kumuonyesha sahaba mtukufu Tamimu Dari radhiyallahu anhu. Siku alipokuwa amepanga safari na ameingia katika jahazi, jahazi kama lile limeingia ndani ya bahari, kisha jahazi likampeleka sehemu ya mbali, masafa ya mbali kabisa. Alipokwenda kule kutokea katika ufuo, akaona ukuta, ukuta kama ule mfano wa leo, kama ukuta uliokuwa na chuma ambacho mtu hawezi kupenya kutoka. Katika ukuta ule akaona bwana mkubwa, bwana ambaye ni mrefu, mwenye misuli na hutisha kweli kweli, hutisha, ana manywele mwili mzima, atisha maumbile yake. Tamimu Dari baada ya kuona kiumbe kama kile akashtuka. Kiumbe kile kikaanza kumkemea, unkuja kufanya nini? Unkuja kufanya nini hapa? Wewe min bani man, umetokamana na bani nani? Wewe ni kizazi, baba yako ni nani? Untoka wapi? Tamimu Dari akatishika. Baada ya kutishika Tamimu Dari ilibidi arudi baharini mbio mbio, na kila akiwatishika arudi, na yule Masihi Dajjal ataka kutoka, ataka kumvamia, ataka kumwangukia na kumshika, namna alivyokuwa ana hamu ya kumshika na kumtafuna na kumuua, lakini amezuiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, Tamimu Dari akapanda katika jahazi, jahazi likampeleka mpaka ufuo katika sehemu nyingine, akatoka akaenda mpaka Almasjid Nabawi bil Madinati Nabawiya, akaingia msikitini akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia akasema, jamaa, salatu jamia, salatu jamia, Waislamu kusanyikeni msikitini. Waislamu wakakusanyika. Baada ya kukusanyika msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Tamimu Dari, hadithuhu bima haddathtani, wape hadithi na uwaeleze habari ambazo umenieleza. Tamimu Dari akasimama akaeleza kisa kama hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyo ni Masihi Dajjal. Ma min nabiyyin min al-anbiya illa andhara qaumahu min masihi dajjal fa inni undhirukum minhu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nabii yoyote, hakuna nabii yoyote katika manabii waliotangulia isipokuwa aliwatahadharisha watu wake kutokamana na nani? Na Masihi Dajjal. Na mimi nawatahadharisha kutokamana na huyo Masihi Dajjal. Tamimu Dari radhiallahu anhu, hivi ndivyo alivyokuwa, hivi ndivyo alivyokuwa Tamimu Dari. Si Tarimu Dari ikawa ni Tarimu. Tarimu ipo katika Hadhara Maut al-Mahrusa kule katika Al-Yamani al-Maimun, lakini huyu ni Tamimu Dari radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, akasema Isa ibn Maryam amwambia Ibrahim alayhi salam, amwambia Musa alayhi salam, asema Mola wangu subhanahu wa ta'ala amenipa ahadi, anna dajjala kharijun, basi Dajjal atakuwa ni mwenye kutokezea, wa mai qadhibani, na mimi nitakuwa nimebeba rungu mbili. Asema Isa ibn Maryam, nitakuwa nimebeba rungu mbili. Fa idha raani dhaba kama yadhubu rasas, Masihi Dajjal akiniona atakuwa ni mwenye kuyeyuka kama vile yani risasi ile inavyoyeyuka. Atakuwa ni mwenye kumalizika, akiyeyuka nguvu zake zitamalizika, na mimi nitakuwa ni mwenye kummaliza nimuue. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kuyeyuka kama vile yadhubu rasas, risasi namna inavyoyeyuka. Fayuhlikuhu Allah, na hapo ndipo atakapokuwa ni mwenye kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwangu mimi Isa. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine na mapokezi mengine, dhaba kama yadhubu almilhu fil ma, atakuwa ni mwenye kuyeyuka Masihi Dajjal kama vile yani chumvi inavyokuwa ni yenye kuyeyuka katika maji. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asikiliza habari za kiyama kutoka kwa manabii, manabii wakubwa, Nabii Ibrahim, Nabii Musa na Nabii Isa, ulul azmi minar rusul. Kasoro nabii nani? Nuh alayhi salam ndiyo hakuwepo, lakini hao watatu walikuwepo, na Sayyidul Kaunaini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya wanne. Kwa hivyo akawa awaeleza masahaba mambo ambayo ameyaona. Ashratu saa tuendelea nazo, na tumesema inshallah tutazungumzia ashratu saa al-kubra, alama za kiyama kubwa kubwa, lakini imebainikia kabla ya kuingia moja kwa moja mubashara, hebu tuchukue baadhi ya ashratu saa ambazo ni ndogo. Moja katika ile ambayo inshallah tutakuwa ni yenye kutangulia nayo, intisharul kutubi ghairi alquran, vitabu kuwa vingi kuliko msahafu ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kutunga vitabu vingi kweli kweli katika akhiru zaman, na Qur'ani ni kitabu kimoja cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Vitabu ambavyo vya elimu ya dini, vitabu ambavyo ni vya elimu ya mambo ya kidunia, vitabu vitakuwa vingi kuliko Qur'ani ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema min iktirabi saa, katika miongoni mwa mambo ya kuonyesha kiyama kiko karibu ni makutiba siwa kitabillah, ni kuandikwa vitu vingi kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu vingine viwe ni vizuri na vitabu vingine viwe ni vitabu ambavyo ni vina upotofu. Sasa ndugu zangu Waislamu, hapa Mtume atoa tambihi ya sisi kuipenda Qur'an. Sisi kuipenda Qur'ani, ndugu zangu, kitabu hiki ni kitabu kikubwa, na nimeonelea nianze na hili kwa sababu tuko katika shahru Ramadhan al-Mubarak. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Kalia aya hii uipeleleze, kisha tuone sisi tuko wapi na Qur'ani iko wapi na alama za kiyama alizoeleza mtume ni kweli. Waqala ar-rasulu, na amesema mtume. Ndugu zangu, hapa Qur'ani yataka tupeleleze vizuri. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atashtaki siku ya kiyama. Atashtaki siku ya kiyama, kushtaki watu ambao wameihama Qur'ani, alama za kiyama. Ndugu zangu, mwisho mwisho watu wataihama Qur'an, alama katika alama za kiyama. Lakini Qur'an saa zingine hutumia fiilu madhi ikawa tafsiri yake ni fiilu mudhari. Mwenye yuko pale hujua vizuri masala ya nahawi, riadha. Nahawi haikulala, imesimama. Nahawi mashallah hali ya juu katika riadha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqala ar-rasulu, qala ni fiilu madhi, lakini sio tafsiri yake useme na amesema mtume. La, sawa ni kusema atasema mtume. Na hayo katika Qur'ani ni mengi sana. Wakati mwingine huja fiilu madhi ikakusudiwa fiilu mudhari, wakati mwingine ikaja fiilu mudhari ikakusudiwa fiilu madhi. Angalia mwanzo wa suratu Nahl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ata amrullahi fala tastajilu, ata amrullahi fala tastajilu, ata amrullah fala tastajilu, amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, basi msiwe na haraka na pupa. Ulama tafsir wasema amrullahi hapa ni asaa, ni kiyama. Lakini Mtume sallam aletewa aya ata, tayari kiyama kimefanya nini? Kishatangulia. Fala tastajiluhu, msiwe na pupa ya kuuliza uliza. Sasa ukisema kiyama tayari kishatangulia, itakuwa tafsiri si sawa. Nakumbuka mmoja katika mufassirina akiwema al-Imam Ibn al-Qayyim asewa ata bimaana yaati, bimaana kiyama chaja hakijakuja. Asema ukisema kiyama kimekuja, fala tastajiluhu, utafasiri vipi sasa? Fala tastajiluhu, usiwe na haraka, utafasiri vipi sasa? Na ikiwa tayari kishapita, sasa usiwe na haraka na kitu kishapita. La, sasa ndio usulubu wa Qur'ani, namna lugha ya Kiarabu ilivyokuwa hali ya juu, namna ilivyokuwa yazungumzia mambo, na mambo kama yale ni mambo ambayo yataka kuangalia lugha kwa uzuri. Hata hili neno ambalo tunasema sheikh, sheikh, watu wakiona ni sheikh, lakini maana yake ni shaikh, ni ismul fa'il, lakini masdari ikatumika kwa maana ya ismul fa'il katika shakha ya sheikhu fahuwa shaikh, lakini hapa tunaona sheikh ambayo ni ismul maana, ambayo ni masdar yatumika kwa maana ya nini? Ya ismul fa'il. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masala tunataka tuyajue. Najua saa zingine tukizungumza Sheikh aingia mambo ya lugha, ni kuwatia watu morali wa kufundishwa lugha Arabia kuijua. Leo mtu akizungumza Kiingereza hufurahi, akizungumza English mbele za watu aona, lakini Kiarabu lugha tul Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqala ar-rasulu, atasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutushtaki siku ya kiyama, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hawa, ummati wangu wameihama Qur'an. Kuihama Qur'ani ni sambli sita. Al-Imam Ibn al-Qayyim ameeleza katika Zadil Ma'ad. Zadil Ma'ad kitabu kizuri kabisa ambacho watu wahimizwa kukisoma Zadil Ma'ad. Asema kuhama Qur'an, al-hijratu bil kulliyah, ni mtu kuhama Qur'ani moja kwa moja, haisomi Qur'an, hasomi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au haijui kuisoma Qur'an. Ndugu yangu, kama hujui kusoma Qur'an, jiandae na kushtakiwa na waonaje kesi. Mwenye kufaili kesi ni Mtume Muhammad, na hakimu ambaye ni mwenye kutoa uamuzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kosa ambalo umelifanya ni kuhama Qur'an. Kesi hiyo utairuka namna gani wewe Muislamu? Utaruka vipi kesi hiyo? Wakili gani ambaye atakusaidia? Afadhali kuua, afadhali jambo lingine, lakini kuhama Qur'an, na mwenye kufaili kesi ni Mtume Muhammad na hakimu ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Masala ni masala mazito, lakini leo Utaona watu wengi husema, wajua shekhe, babangu mimi Mwenyezi Mungu amrahama ameenda mbele za haki, babangu hakunisomesha Qur'an. Subhanallah, babangu hakunisomesha Qur'an. Huo ni udhuru ndugu zangu, ndugu zangu ambao tuko hapa, huo ni udhuru. Kuwa mzee wako hakufundisha Qur'ani ni udhuru? Si udhuru kabisa. Leo ambaye atusetia haya mashini akatuonyesha hivi, ukamuuliza mzee wako alikufundisha mashini haya, takwambia babangu hakunifundisha. Lakini mbona mtu afanya bidii ajue mashini asijue Qur'an? Leo kuna watu wajua kutengeneza TV, wajua kutengeneza TV na ni mafundi wakubwa mahodari kabisa kutengeneza TV, lakini wamefundishwa na baba zao kutengeneza TV? Hawakufundishwa na baba zao, lakini wamefanya bidii mpaka wakajua kutengeneza TV. Kwa nini usifanye bidii ikiwa mzee wako hakukufundisha wewe ukajifundisha Qur'an? Leo kuna watu umeme, angalia leo mafeni yazunguka na taa huwaka, na watu leo wanajua kutengeneza simu na mainternet na mambo mengine, hawakufundishwa na wazazi wao, lakini hawasemi kuwa huu ni udhuru, mimi sitojifundisha kutengeneza simu. La, wao leo watengeneza simu, wazazi hawajawafundisha. Kwa nini na wewe usiamue? Ikiwa mzazi wako hakukufundisha wewe Qur'an, ukaamua wewe kusoma Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla.